Katika uamuzi wake, Jaji Eric Ogola alikataa kutoa maagizo ya muda ya kuzuia kukamatwa na kushtakiwa kwa Manduku hadi atakapobaini taarifa za DPP, mwanasheria mkuu na seneta wa Siaya James Orengo. Hata hivyo, Manduku alipewa dhamana huru akisubiri uamuzi kuhusu iwapo DCI wazuiwe kumkamata na kumshtaki. Katika kesi hiyo, Manduku ameishtumu DCI kwa kufanya uchunguzi kwa njia ya hujuma, kinyume cha sheria, kiubaguzi na njia za hila dhidi yake na mameneja wachache wa bandari kuhusu utekelezaji wa miradi iliyoidhinishwa na mawaziri na maafisa wa mashirika ya serikali. Pia anataka DCI na DPP wazuiwe kutoa taarifa kwa wanahabari kuhusu uchunguzi huo, akiwashtumu kwa kufanya kampeni ya vyombo vya habari dhidi yake. Kwa mujibu wa stakabadhi zilizowasilishwa mahakamani, DCI imewasilisha mashtaka 30 dhidi ya Manduku na wengine wawili kuhusiana na taratibu za manunuzi za miradi mbalimbali ya bandari inayotekelezwa huko Kisumu, Mombasa na Nairobi. Kwingineko, mahakama itatoa uamuzi tarehe 18 mwezi huu katika kesi ambapo gavana wa Migori Okoth Obado anamtaka wakili anayeiwakilisha familia ya marehemu Sharon Otieno kujiondoa katika kesi hiyo. Kulingana na Obado, George Wajackoyah ana taarifa ambazo huenda zikahujumu haki zake katika kesi hiyo. Obado ni miongoni mwa washukiwa watatu wanaoshtakiwa kwa mauaji ya marehemu mwanafunzi huyo wa chuo kikuu cha Rongo na mtoto wake ambaye alikuwa hajazaliwa. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, mimi ni Ben Troy Njue.